Halo mpenzi mtazamaji wa kilimo cha Dragon Tanzania, karibu katika chaneli yetu uweze kujifunza. Video hii ni kwa ajili ya kujifunza namna ya kufanya grafting ya kilimo cha Dragon Tanzania. Grafting ya zao la dragon au tunda la dragon unaweza ukaifanya kama tunavyofanya mazao mengine, lakini yenyewe ina utofauti kidogo. Cha kwanza utatakiwa na mbegu aina mbili. Kuna kitu kinaitwa understock ambayo ndio itakwenda kutoa mizizi, lakini kuna kitu kinaitwa Zion. Zion yako itakuwa namna hii au namna yoyote utakayokuwepo au size yoyote, lakini lazima itakuwa kama hii. Hii Zion ndio inakwenda kutoa matawi na matunda yatatokea kwenye hii. Kwa hiyo hii kama ni nyeupe umepandikiza kwenye understock ambayo ni root system ya nyekundu, kwa matunda yako utakayopata yatakuwa ni meupe kwa sababu ya hii Zion ndio itakayotoa matawi na matunda. Sasa ili ufanye hivyo, ukishakuwa na mbegu mbili, maandalizi utachukua ambayo ni understock, utaitoa miiba yote ambayo ndio inatoa matawi na matunda. Utatoa miiba yote kama nilivyoitoa hivi kwenye hii mbegu yetu leo. Ukishaitoa, hatua ya pili utaandaa gundi yako. Gundi mara nyingi inatumika ya karatasi, usitumie gundi ya maji, lakini ni ya karatasi tofauti na zile karatasi zingine za kufanya grafting ya matunda mengine. Alafu utakapokuja utakata size unayoitaka ya Zion, alafu size hiyo ya Zion utakwenda kukata sehemu ya understock. Understock hii ambayo inakwenda kufanya root system, utakwenda kukata size hiyo hiyo, alafu hii Zion utaipachika sehemu uliyokata, utaibana na gundi kama nilivyobana hii hapa. Kwa hiyo ukiangalia huu mmea wote au mbegu hii yote, hakuna sehemu ina ncha ya mwiba tofauti na hapa ambapo nimeweka Zion. Na hii mbegu ni mbegu ya dragon jekundu na hii Zion ni mbegu ya dragon jeupe. Kwa hiyo nakwenda kuipanda, alafu nitakwenda kuona matokeo yake kwamba je, itakuja kuzaa tunda la dragon aina ipi, na litakuwa ni jeupe moja kwa moja kwa sababu Zion ni nyeupe. Na nitatakiwa kufanya uangalizi wa mbegu yangu inapoendelea kukua, nisiruhusu sehemu nyingine kutoa majani au matawi kama tunavyofanya kwenye mimea mingine, kwamba chini ya Zion usiruhusu tawi lolote kutoka. Na mara nyingi tawi linalotoka chini ya Zion linakuwa na nguvu na linaweza kuchukua chakula kingi kuliko Zion, kwa sababu Zion ni mgeni na huyo wa understock ni mwenyeji. Kwa hiyo mgeni anaweza kapata tabu kwa sababu mwenyeji atakula sana, maana yeye yupo kwenye mfumo wa moja kwa moja wa ile mbegu. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ya ufanyaji wa zao la dragon au tunda la dragon. Kwa hiyo maana yake kama umenunua matunda yako sokoni ukapata ncha ya mwiba size yoyote ila hata ikawa size ndogo, alimradi tu ina nyama nyama zile ambazo unaweza ukaziunganisha na hii understock, basi wewe utakuwa umeshapata mbegu ya dragon ambayo itakuwa ni tofauti na ulionayo shambani kwako. Kwa hiyo unaweza ukafanya Zion kupitia, unaweza ukafanya grafting kwa kuandaa Zion na understock, ambayo Zion unaweza ukaipata sehemu yoyote utakayoipata, basi utakuwa umepata mbegu yako mpya katika bustani yako. Karibuni katika chaneli yetu ya Dragon, tuendelee kilimo cha Dragon Tanzania. Tuendelee kujifunza kilimo cha tunda hili ambalo ni tunda ghali na ni tunda ambalo linatafutwa mpaka inafikia wafanyabiashara wanaagiza nchi ya South Africa, ambayo inaweza kusafirisha nje ya nchi. Kenya wanalima kwa kiasi kikubwa, lakini bado hawajamaliza hata soko la ndani. Mawasiliano yetu ni namba ya simu ya mkononi na WhatsApp ambayo ni 0713191213. Tunapatikana kwenye YouTube pia kwa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania. Karibu mwalike ndugu jamaa na rafiki jirani ili aweze kujifunza kilimo cha zao hili, na kama kuna mtu analima basi tunaweza kushare experience na uzoefu, experience ama uzoefu wa kilimo cha tunda hilo katika nyanja mbalimbali za ulimaji, na kubadilishana mawazo kwa wakulima itakuwa ni jambo jema, kwa sababu utajijengea kitu kipya kichwani mwako na shambani mwako ambapo unaweza kupata mafanikio zaidi. Tumeanzisha grupu la WhatsApp, linki itakuwepo chini ya video hii, utaweza kujiunga moja kwa moja Kwenye grupu la WhatsApp la Kilimo cha Dragon Tanzania. Grupu hilo ni kwa ajili ya mijadala mbalimbali ya kilimo cha Dragon Tanzania, bei za matunda, uuzaji wa matunda, usafirishaji wa matunda, uandaaji wa mbegu, uuzaji wa mbegu, bei za mbegu tutazipata huko, si vinginevyo. Ni mjadala kuhusu kilimo cha Dragon. Asanteni na karibuni sana.